Huu ni muda wa mazaga, na leo mazaga yanasikika moja kwa moja kutoka bandari
Kutoka
Ya Jebel Ali.
Jebel Ali
Jebel
hapa Dubai, ambayo DP World ndio wanaendesha shughuli zao.
Ali.
Maneno sio mengi.
Maneno yasiyo mengi, tunataka kuona vitendo.
Na niwakumbushe Ando, ile ndio gari ambayo inatu escort sisi kwenda kuona utendaji wao wa kazi wa minyama
Tu hilo maofisa wa minyama, maofisa wa minyama
Wageni rasmi wa DP World
kutoka Tanzania, Wasafi FM na Wasafi TV.
Na tunawashukuru kusema kweli DP World wametupokea vizuri na wametupa mpaka king'ora, wametupa mpaka king'ora kinatuongoza. Hatuko katika foleni, hatukai foleni. Asante sana.
Bwana, wewe umeona nini mpaka sasa hivi?
Ndio. Bana, nilichokiona ni simulizi. Nilichokiona ni simulizi ambayo huwezi kuimaliza. Maana yake kwanza nimeona mamashine ya kupakua, nimeyaona mamashine karibu 113
Ndio. Hiyo ni kwa mujibu wa mwenyeji wetu.
mwenyeji wetu, lakini
Tulikuwa tumepewa kazi ya kubuni mimi na Ando zile mashine ziko ngapi, tukaambia ziko 20. Kacheka yule Mwarabu 113.
umeelewa kazi
Na
113
113
hapo wanazo zingine ambazo nafikiri ndio zile zinazolingia, wanazo si 10 na ngapi umehesabu?
zile ambazo zime
Hizo anasema kama mnataka chukueni.
reject ziko pale, ziko kama 9
za zamani zile
Kwa wao ni old model. Sasa hivi wana mashine za kushusha mizigo ambazo zinatumia joystick. Kama umepanda boti hizi ambazo zinaenda Zanzibar sasa hivi na kurudi, hazina ule msikano wa hivyo. Ina joystick. Kama PlayStation. Ni mashine inachukua mizigo, inashusha, inachukua.
We bwana wewe Na tunaendelea na mazagazaga na wazee wa misagasaga.
Ndio, ndio.
Nimeiona bahari hapa nikakumbuka kuna jambo moja linafanyika Zanzibar kuanzia Ijumaa ya leo, Ijumaa na kesho Jumamosi Zanzibar, inaitwa Zanzibar Seafood Festival.
Ile ambayo Mheshimiwa Rais ndio mgeni rasmi.
Hiyo
Mgeni rasmi
Ile.
wewe si ndio hiyo asubuhi?
ndio
Ndio hiyo.
Sasa mimi nina taarifa mpya, sijui ni mmezipata wenzangu.
ndio ndio ndio
Wasanii wote wa WCB watakuwepo kwenye festival.
ndio ndio, yuko Mbosso, yuko Lavalava.
Kwanza ni kweli?
Ni kweli Mbosso, Lavalava, nimemuona Lavalava
Bwana mzee, mbona uniambie vitu vya msingi kama hivi bwana wewe?
Huyu ana taarifa za ndani sana.
anakwenda kule, nimemuona pia anakwenda mtu mmoja anaitwa Mario pia anakwenda kule.
Mario?
Acha bwana wewe.
We bana we, na kuna bonge bonge la surprise. Sasa sijui hiyo silisemi. Kwa sababu hii shughuli kubwa bwana. Unaona bwana?
Sawa, pamoja na hayo
Sasa ni pamoja na hayo tunawakumbusha bwana, ni Zanzibar Seafood Festival, na hili ni tamasha linalokupa nafasi ya kupata experience ya aina ya tamaduni za pwani ya bahari kama sisi tunavyoiona bahari hii hapa, huku ukifurahia ladha ya vyakula vya Kizanzibari pembezoni mwa bahari kama tulivyo sisi hapa.
Ndio.
Ni Ijumaa hii hapa hii tarehe 23 na Jumamosi kesho tarehe 24 ndani ya Kendwa Rocks
Ndio. Ndio. Ndio.
Kendwa
Zanzibar, kwa kiingilio cha shilingi 10,000 kawaida na shilingi 40,000 kwa VIP. Sasa wahi tiketi yako sasa ufurahie vyakula vya bahari vyenye ladha ya vionjo vya pwani, huku ukifurahia burudani, unaambiwa kali ya muziki kutoka A-list ya ma DJ na wanamuziki kama ulivyosema wakali kabisa wa ndani na nje ya Tanzania.
Leo hiyo.
Mgeni rasmi ni mwenyewe mwenye nchi, mama namba moja kabisa, mwenye shughuli hii,
Leo hiyo.
Bwana wewe.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Shughuli hiyo leo hiyo.
Shughuli leo Ijumaa inaanza bwana
Shughuli leo
Leo hii.
wewe.
mapema tu.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Zanzibar Seafood Festival, rusha mshipi, vumba ni fursa.
Sikia hiyo. Wacha bwana wewe.
Bana, hii turudie. Sogea.
Zanzibar Seafood Festival, rusha mshipi, vumba ni Maliza bwana, usiongeze
Rusha mshipi, vumba ni fursa.
Lile shombo ndo hela zenyewe.
kitu.
Ndio wewe bwana wewe, tulia wewe.
Utakufa wewe na
Bwana.
Bana, wewe bwana, nilikuwa nimekuuliza swali.
Hebu tuende mambo yetu hapa. Ehe.
Tulikuwa tunapata maelekezo hapa kwa lugha ile ya kukopa.
Ndio.
Sasa tunataka lugha ya nyumbani.
Ya kukopea bwana.
Ya kukopea Tunataka lugha ya nyumbani.
Ndio.
Katika ile eneo lote tunaliona, hichi kipande kwanza hapa ni wapi? Na ile ambayo tunaona juu lina masola sola ni nini?
Hili eneo lote ambalo lipo hapa lililozunguka kwa upande wa huku, kwa sababu tukiangalia nyuma yetu kuna sehemu nyingine na kuna na bahari nyingine ambayo iko, lakini tunaangalia mbele, sawa.
Ananichanganya tu
Tukiangalia mbele hapa, eneo lote hili mnaloliona, hii ndio general cargo, yani sehemu inayopokea mizigo ambayo haikupekiwa kwenye makontena.
Ndio. Ndio.
Kama ni gari ziko kwenye meli tu,
Ndio.
Kama ni gari ziko kwenye meli tu.
Kwa hiyo inategemea, kuna car carrier ambayo zinabeba magari matupu na kuna meli za mizigo ambazo pia nazo zinakuja zikiwa na mizigo michanganyiko kama pipe, steel coil, zinakuja kama steel plate na vitu vingine.
Ndio.
Wakati mwingine meli hizo hizo zinapakiwa magari juu yake. Badala ya kupakia zile pipe au mizigo ambao wamepakia, halafu na juu wanaweka yale magari ambayo hizo zote ni loose cargo.
Mchanganyiko yani. Loose cargo hiyo.
Sasa eneo lote hili ndilo ambalo linahusika katika shughuli hiyo, na kwa sasa hivi lina uwezo wa kupokea kwa meli kwa wakati mmoja zikafunga kwa wakati mmoja, eneo la General Cargo peke yake
Mahususi.
Ndio.
department meli 30.
Ndio. Ah, bwana wewe.
Uchawi upo.
Bwana wewe tafadhali bwana wewe.
Uchawi upo.
Unajua hii kauli ya mwisho hii kila mmoja
Unaenda wapi bwana? Basi basi mzee, mzee bana.
basi bwana mzee basi.
Mzee, mzee.
Basi bwana tutakuomba mzee.
Nguvu zinaziisha za
Mzee basi.
Usije
Bana.
tuendelee.
pressure imemkamata huyu bwana.
Bana.
Ndio.
Tuendelee Sheikh.
Basi.
Tuendelee.
Basi mwache akae hapa hapa.
Wacha nikae.
Meli
Naam. 30.
30.
ambazo zina uwezo wa kuwa na loose cargo ya tani ngapi hizo?
Meli zinatofautiana ukubwa wake.
Ndio.
Kwa hiyo hapa zinaingia meli ndogo kabisa zinaingia ambazo zinabeba tani 5,000, lakini zinaingia meli mpaka zinabeba tani 80,000 meli moja.
Tu.
Bwana wewe.
Na uwezo wa hili eneo kuweza kuhimili mizigo kwa wakati mmoja ukoje? Maana mizigo unazungumza meli 30 zikipakua hapa panakalika.
Ya, sasa meli 30 maana yake wenyewe wamejenga kwamba sisi tunafunga meli 30. Tusiwe na shida ya kwamba tunataka kufunga. Ndicho walichokifanya.
Ndio.
Sasa je, eneo lililobakia lina uwezo wa kuweza kubeba hiyo mizigo? Sasa wao wameiwekea kwamba kama halina uwezo, maana yake wanaangalia sehemu ipi ina nafasi, sehemu ipi haina nafasi ya kushusha mzigo. Kwa hiyo wanashusha wenyewe, wanakuja wanachukua mzigo wao, anaambiwa kwa maana haraka uje uchukue mzigo wako, kwa sababu kuna meli nyingine ambayo inahitaji
Hapa capacity ya ikoje? Maana capacity ya hii ili eneo
Sawa. Kwa hiyo capacity yake ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa mfano kama meli za magari sisi zinashushwa, kwa mfano kama wakati mwingine zinakuja meli 5, 6, na hizi zote zinaweza zikashusha magari labda 2,000 kila moja, na zote tukazishusha kabla ya kupelekwa katika sehemu ambazo tunaziweka kama ni kuzifanyia shifting, ambazo kuna sehemu ambazo ni kama Kayad A, Kayad B, Kayad C na Kayad na ambayo ni multi store, ambayo hii ndio ambayo mmeiona pale juu ikiwa na ghorofa nafikiria kama 7 zile, na kila sehemu moja ina uwezo wa kubeba gari 2,000
Si ndio lile pale lile tulikuwa tunashangana.
4, 5, 6, 7, ziko ghorofa 7.
Ah, sawa.
Yaani so no, yani ziko ghorofa 6 pamoja na ground.
na ground yake.
Hii hapa hii
Kwa hiyo 6 7 mara 2000 gari 14,000 za pale. Sasa mizigo inakaa siku ngapi mpaka itolewe hapa? Maana ya sasa meli ni nyingi na mizigo ni mingi. Huwa inadoda hapa.
Mizigo hakuna kudoda hapo, kwa maana ukileta hapo mizigo yako unawekewa ni siku 10 uwe umeshatoa mzigo wako,
Basi.
Yaani siku 10 hapa lazima utoke mzigo. Na katika hali ya kawaida mizigo inatumia muda gani kwa uzoefu wako?
umeshakutoa mzigo wako.
Yaani imekaa sana au imekaa kidogo ni muda gani?
Kuna mizigo ambayo inakaa muda mrefu ambayo pengine inahitaji kufanyiwa, labda inakwenda katika nchi nyingine na mwenyewe labda hana akalipia ikae pale, hana nafasi ya labda ya sehemu ya kwenda kuiweka ile mizigo. Kwa hiyo anaweza akaiweka mpaka meli yake itakapofika, alafu atapakia na kwenda zake.
Lakini DP World mnajisifia sana na kujitapa kwamba nyinyi ni magwiji kwenye swala la kudhibiti muda. Kwamba nyinyi mmetengeneza mifumo madhubuti, hamtaki mizigo kuzagaa zagaa. Hiyo inafanyaje kazi?
Kudhibiti muda kweli kwamba DP ina uwezo, na ukiangalia kwa mfano tukija kwenye meli kufika ikafunga, ikiwa sehemu ya department moja ina uwezo wa kupokea meli 30 kwa wakati mmoja, maana yake hakuna meli ambayo itabakia kwenye anchor point. Ni moja kwa moja itaingia kwenye poti na kuondoka. Na haiwezekani kwa maana meli kwenye department moja zikaja 30 kwa wakati mmoja, lazima zitakuja labda 10, 15, 20.
Kwa hiyo kama zitakuja 20, maana yake una nafasi ya meli 10 ziko ni hakiba.
Oh.
Sawa? Kwa hiyo kama ni meli 10 ni hakiba ya kuweza kuweka mizigo. Kwa hiyo meli yoyote itakayofika itapakuliwa na itakuwa.
Kwa hiyo hii hadithi ya kusema kuna foleni ya meli iko kwenye vile kina kirefu haipo hapa.
Hiyo hakuna.
Yaani unaziona ziko
Hapa wewe unaweza ukaona kwa mfano system yetu, unaweza ukapewa wewe duty yako kwamba kesho uko katika meli fulani kuja kufanya kazi, lakini unaingia katika system kuangalia meli hii iko wapi, unaikuta kwenye poti haipo, labda iko wapi, unaikuta iko kwenye poti nyingine inashusha, lakini wewe tayari kushapewa location kwamba meli hiyo itafika na kesho itafunga pahala fulani.
Bwana huyu Mndewa amesema kuna kitu amesema hajawahi kukiona katika bandari yote ambazo amewahi kutembea. Akauzi akasema hii mtambo wa sola huu.
Ili jengo hapa, ngoja ngoja. Hili jengo hapa lina nini?
Ehe.
Ni nini? Na mbona juu umetandikwa sola nyingi? Mna nini yani kwa kifupi?
Ni nini hili kwa kifupi? Kwa kifupi.
Hili ni cold store. Humo kunakuwa vitu vyote ambavyo vinaletwa ambavyo vinahitajika kuwekwa kwenye baridi vinaingizwa.
Ah. Ndio. Kwenye baridi vinaingizwa humo.
Ndio hoteli?
Ah, bwana wewe una.
Na hilo sio moja.
Eh?
Na kule yako kama unaloliona lile kule mbali nalo ndilo lile.
Yapo.
Eh bwana.
Sawa? Kwa hiyo sio moja kwamba tunaringia dude moja hili. Watu wanaringia dude moja, hapana.
Kwa hiyo kuna mchicha humu ndani, kuna karoti
Kuna matunda.
Yaani vitu vyote vinavyoharibika kama samaki, nyama, nini, zote frozen zote zinatiwa huko.
Yote hivi.
vinatulizwa hapa kwa ajili ya kusafirishwa na kupokelewa.
Vinatulizwa kwa ajili ya kusafirishwa. Kwa maana mwenyewe kafika, labda container yake inahitaji umeme na inahitaji labda kutolewa kuhifadhiwa hapa, anakuja anatoa mwenyewe, zinawekwa.
Kwa zipo za kutosha hizi cold storage.
Zipo ni mbili na ni kubwa.
Bana, haya ni mazagazaga, na kabla ya kuhitimisha mazagazaga tunawakumbusha tena wasikilizaji wetu kuhusiana na Zanzibar Seafood Festival.
Ndio. Ndio. Kuhusiana na festival kabisa, Kendo pale.
Hili ni jambo zito, jambo kubwa, Kendwa Rocks ndio.
Ndio, ndio.
Na shughuli hii bana ni leo inaanza Ijumaa kule visiwani Zanzibar
Kumekucha baba.
Ndio.
na kesho Jumamosi kama tulivyosema ndani ya Kendwa Rocks Zanzibar kwa kiingilio cha shilingi 10,000 kawaida na shilingi 40,000 kwa VIP.
Ndio. Sawa sawa, sawa sawa. We bwana wewe.
Na mgeni rasmi wa shughuli hii ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wahi tiketi yako ukaende ukafurahie vyakula vya bahari vyenye ladha, vionjo vya pwani, huku ukifurahia burudani kali ya muziki, na kama nilivyokuambia pia list ile ya wasanii kutoka A-list kutoka WCB hili la kuhifadhia hili
Naam. A-list na wasanii kutoka WCB.
Sasa kwa sababu gani?
dude.
Tunategemea vitu vyote watatuwekea na tunategemea kwa maana mafanikio mazuri.
Ndio.
Unajua hili chumvi nilikuwa nazungumza na Bashe.
Tunategemea.
Waziri Bashe,
Ndio, nakumbuka ile Dodoma hapa.
Waziri Bashe akasema sisi Tanzania tuna tatizo kubwa sana, tunapoteza fedha nyingi sana na wakulima wetu wanakosa fedha za bure kabisa, kwa sababu mimi sikuwa najua mpaka nilikutana na Bashe nikajua kwamba kumbe hizi perishables, mboga mboga, matunda na nini, kumbe hivi ndio ukisikia bidhaa za vyakula zenye thamani kuliko pengine hata unavyojua wewe ni hayo matunda na mboga mboga hivi vya kuharibika hivi.
Ni kweli, ni kweli. Ndio, ndio.
Na Tanzania popote pale wewe nyanya zinaota, mchicha unaota, karoti zinaota. Sasa sisi inabidi tuuze nyumbani peke yake kwa sababu hatuna pa kupeleka.
Kwa sababu hatuna sehemu kama hii ya kuhifadhi.
Sasa hata mara ya mwisho tulipokuwa tunaongea na Mbossa akasema alikuwa na mpango kujenga kidogo kama hii pale bandarini kwetu.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa kumbe nimegundua duniani bandari yoyote ya maana, bandari yoyote ya ukweli, bandari yoyote makini lazima iwe na hiki hichi hapa.
Lazima iwe na kitu kama hii. Hii hapa.
Kwa huyu ni mkombozi kwa mkulima wa Kitanzania,
Huyu ndio mkombozi wa mboga na matunda, na sio hao tu, hata nyama na mpaka samaki wangu.
wa mkulima wa mboga mboga na matunda, huyu hapa. Mpaka zile nyama zako zile utakuzipeleka zile, huyu ndio mkombozi.
Mimi unajua una samaki mmoja nampenda, na nampenda samaki mmoja anaitwa Chewa.
Najua unafuga siku hizi kule chaza chewa. Huyu ndio nani? Ndio mkombozi.
Sikiliza,
Hili ndio jibu lake. Hili cold storage hili.
Unasemaje bwana? Unasema
mimi ndio mtaalamu wa kuana na kolekole
Ah, basi huyu ndio suluhisho lako.
Hii hapa cold
huyu.
Huyu huyu.
storage. Huu ni ushindi huu.
Twende bana, twende upande wa pili.
Twende.
Ushindi huu hapo.
Upande wa pili.